Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, mimi nina maswali mawili au matatu hivi. Swali la kwanza nilikuwa nataka nifahamu, je, kuna zinaa pasi ya tupu mbili kuingiliana au kugusana?
Zina
Kuna zinaa pasi ya tupu mbili kugusana?
pasina.
Swali la kwanza. Lakini swali la pili linakuja kama ifuatavyo. Ikiwa tumeambiwa kama utamtizama mwanamke ambaye si halali yako zaidi ya mara moja, mara mbili au mara tatu kwa matamanio, itakuwa umezini naye. Sheria inatutakaje kwenye hili? Je, nina haja ya kuoga janaba au la? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zina, kwani huo ni machukivu na uchafu mbaya zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana. Ni njia mbaya, njia mbaya kwa sababu utakuwa unapoteza haki ya mwanadamu, nayo ni nini? Kumiliki nasabu, kuwa na yeye ana baba na mama. Lakini sasa ukifanya hivyo kwa ndio saa sabila, manake ni njia mbaya, sio sahihi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wala taqrabu, wala akusema wala taznu, manake msizini, wala taznu, akasema wala taqrabu, ina maana kwamba kuna zile mukaddimati zina zote zinahesabika nini? Zina. Kwa maana nahi tufidu tahrim, kama wanavyosema ahlul usul fiqh, ulama wa usul fiqh wanasema kukatazwa kitu inajulisha kile kitu ni haram, illa idha jaa sarif, ile kija kitu kijulisha kwamba hichi kitu sio haramu, mfano ndio unakuwa kama hivyo. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu ametuambia wala taqrabu zina, msikurubie zina, na wala kwamba msizini, kwa sababu kuzini ni kile kitendo, lakini kuna ile vitu vinavyokaribisha kwenda katika kitendo, basi inahesabika hapo umezina. Kwa hiyo kuwa kwamba hamjagusana zile tupu mbili pia sehemu ni zinaa, kumwangalia kwa matamanio, kumsemesha, kupanga naye ahadi, yote ile. Hata kama mkaenda ile sehemu hamjajaribu kufanya tendo, lakini mnaandikiwa nyinyi wazinifu, na kipindi kile chote hakuna imani. Wala yazni zani wa huwa mu'min, azini mzinifu hali ya kuwa yeye anakuwa ni mu'min, imani yake inavuliwa kama inavuliwa nguo katika kiwiliwili. Kwa maana ukifa katika hali hiyo wewe. Sasa ikatokezea umefanya mambo yote haya, je, unahitajika ukakoga janaba vipi? Janaba tunaambiwa kwamba uweze ukakoga kama hujapata hali mbili. Ya kwanza kukutana, maana yake kuingia, kukutana khitanain, tupu ya mwanamke na tupu ya mwanaume zikaingiana kwa kukutana, hapo ishawajibika janaba, wa illa yanzil, hata kama manii hayajatoka. Ya pili ni kuwa umetokwa na manii kwa kutamani, hiyo ndio maana yake, au bila kutamani, kutoka na manii kawaida, umelala au umeangalia umetamani ukatoka na manii, hiyo ndio inawajibisha nini? Janaba. Lakini kama hivi tu kuwa unaangalia ukasema naye ukamshika, unaandikiwa umefanya zina, lakini huna hukumu ya janaba. Unaandikiwa umefanya zina, lakini hauna hukumu ya janaba. Allahu ta'ala a'lam.